Put in this cream? What did you put? What did I found in this cream?
Rings.
What?
Rings.
Gold rings, right?
Gold rings.
Who's hide it?
Huh?
Who's hide it inside this cream? Who's hide the rings inside the cream? Answer. Where did you find these rings?
I put it
Where did you find it?
Upstairs.
Upstairs in my home, right?
Yeah.
Not at the street. So why you didn't come and ask me, Madam, do you need it? It's gold rings. Take it. Why did you hide it and you didn't inform me? Why? Answer, please. Why? I'm gentle. I'm very gentle. And my husband very gentle. So answer frankly, why you didn't inform me that you found the rings?
I thought maybe you know,
Raise your voice.
I thought you don't want to use it.
You thought that I will not use it? What? You thought that I will not use it?
But I found it up.
You found it up at the street or in my apartment, in my home? So you didn't even put it regular. You hide it inside this cream, right? If you are sure that I will not need it, why you hide it inside the cream? Could you answer?
Guys, mambo inazidi kuchemka. We, haki Africans tuko na shida. You guys, imagine kuna sisi wenye tunashinda hapa tukisema eti tuongope mazawadi zingine. Kuna wenye wanaongopa zawadi za kupewa juu ya vile hawa Wayahudi hugeuka mtu siku ya mwisho, maybe unaweza wekwa ndani, maybe unaweza wekelewa wizi, vitu mingi mingi. Kuna wenye wanaongopanga mazawadi. Alafu kuna huyu mwenye ako na akili ya kuchukua hadi afiche kwa mafuta. Guys, hii akili mtu anatoa wapi? He, watu kweli wako na akili. But guys, si vizuri. Tutajaja watu tuseme ni wabaya, oh Wayahudi wetu ni wabaya, ni wabaya, but pia sisi pia tunakosea. Kitu ya kwanza guys, tulisema kwa hizi manyumba, usifikirie kuchukua kitu, hata kale ka kitu kadogo aje. Kitu isikudanganye eti oh nitachukua sitajulikana, maybe hakuna kamera sitaonekana. Kitu isikudanganye, manake wengi wetu wanatumianga, kuna watu wako na ujinga ya kutumia tu simu kutafuta mahali maybe kamera ziko, vitu kama hizo. And unatumia simu unatafuta kitu ambaye mwenye unatafuta ni nyumba yake anaijua more than wewe vile unaijua. Hiyo nyumba mwenyewe anaijua zaidi. Hiyo maybe wifi unatumia maybe ameihack pia, anaona everything unafanya. Mwisho unaenda kujiingiza kwa shida. And mimi naambianga mtu hata kama ni kitu kadogo aje guys. Hata kuna wenye wanasemanga eti oh niende kwa bafu ya Waiguru nichukue sijui mafuta ama masabuni, vitu kama hizo. Mi naambianga mtu kitu isikudanganye. Unaweza dhani kwa hizo mabafu hakuna kamera, lakini maybe asubuhi wakiamka wanaachanga kama wameweka. And wewe unajifanya hapo mjanja, unaenda unachukua. Sasa huyu alienda kwa room ya Waiguru wake. Guys, mtu anakupea ruhusa uende uoshe room. Badala mtu a clean room yenye ameambiwa aende asafishe, anaenda huko uchunguzi. Amechukua pete za wenyewe, pete guys, gold, amerusha kwa mafuta. Sijui ni cream ama sijui ni lotion gani hiyo amerusha ndani. You guys. Alafu anasema eti hakuwa anajua kama zitahitajika. Hata huyu mwajiri wake ni mzuri. Yes, atafungwa but mwajiri wake ni mzuri. Guys, ukifanya kazi huku, hebu ongopeni vitu za hawa watu. Hebu kabisa kabisa ongopa vitu za wenyewe. Fanya tu ile kitu yenye like ile pesa yako yenye unapata, hiyo ndo yako kwa hiyo nyumba. Kitu yako pia ni yenye umebuy na hiyo pesa yako yenye umepewa. Mimi naambianga mtu hata ile kitu umepewa, kitu yenye umepewa hivi Waiguru wako amechukua akakupea, usiamini 100%. Manake siku inaweza fika ugeukwe na zichukuliwe na hata upelekwe polisi ama uzilipishwe. Yes, utaekelewa wizi. So kwa hiyo nyumba aminingi ile kitu yako yenye umenunua. Wewe ukishapata pesa unaweza buy vitu kwa online, unaweza maybe kuwa na ruhusa ya kwenda kwa duka, unaweza buy vitu, hizo ndizo zako. Hizi zingine za kuchukua ama kupewa akituache.
And sijui watu wanatoa wapi nguvu ya kuchukua vitu kama pete, vitu kama necklace, vitu kama bangles. Sijui watu wanatoanga wapi nguvu guys, cause hizo vitu sijui mimi as for me naziongopanga sana. Ni ngumu sana nichukue vitu kama hizo. Yes, mi niko nazo mingi but najinunulianga. Mimi hununua. Lakini kupata hivi hata sikuangi interested, sikuangi interested kabisa kabisa. Hata akitoa atupe. Mimi naendaga tu natupa vile nimeambiwa nitupe. Mimi siwezi chukua kitu kama pete. Alafu mtu anachukua afiche guys. Guy, ikusaidie na nini? Haki tuombange Mungu, vitu zingine ni kaa si normal. Our village witches. Manake sisi wote tunajua vile hao watu ni roho chafu, vile hao watu wanakuanga like hawajui kusamea. So imagine umeenda ukachukua hapo kitu umeficha, utafungwa, utachapwa. Huyu msichana aliyekwa kwa kamera wamesema yes amefungwa, but hatujui alifanyiwa nini after hii kamera imetolewa, after ameacha kurekodiwa. Maybe aligongwa, maybe aliumizwa, na vile ni kasichana kadogo kako na akili ya kuficha pete kwa mafuta, ndani ya mafuta. Vibaya sana guys, vibaya sana. Mimi hata guys, ukitaka kitu endanga uitishe. Mi hao watu najua wako na roho chafu, but somehow ukiwaomba kitu wanakupeanga. Mi I know that one. Unaweza sema oh, wako na roho chafu, nikimuomba hawezi nipea, but hebu jaribu siku moja. We unaweza ona hapo ununuliwi kitu, ununuliwi kabisa kabisa, but ile siku utaenda umuombe atakupea. Unaweza ona akuletei mazawadi, akuletei, but ile siku utaenda umwambie nimeona hii nguo yako utumiangi na ama umwambie tu uende uchukue kitu umwambie si utanipea hii nguo. Siku moja itafika akupee. Uone pete kama hizo, si unipee moja. Hata kama hata kupea exactly kama hiyo, ataenda akutafutie yako. So you guys, hebu ongopeni vitu za hao watu. Ukitumwa kwa room ya mtu ufanye kazi, hebu fanya kitu imekupeleka huko ndani. Mambo ya kuchunguza vitu, kama unajua uko na roho ya tamaa, acha kuchunguza kabisa. Usikuwa unachunguza cause tamaa itakumaliza. Tamaa na itakuingiza pabaya sana, pabaya. Umetoka kwenu na shida, umetoka kwenu ubadilishe kwenu, na ukifika huku tamaa inakuingia, unajipata umefungwa, life yako inapotelea hivyo. Mungu atusaidie sana. But guys, ukitaka kitu hebu itisha, hakuna makosa na hakuna mtu atafungwa juu aliomba kitu, na hakuna mtu atachapwa juu aliomba kitu. Hapana, unaomba unapewa. Huwezi waomba wakose kukupea, watakosa kukupea but watakuletea hata ile wakuletee kitu kama hiyo hiyo yenye umeomba, wakuletee fake ya hiyo. Maybe umeomba kitu original, wataenda wakuletee fake ya hiyo kitu. But kuchukua guys, hapana. Tufupishe mikono guys, si ndio? Thank you so much for watching. Tafadhali make sure umesubscribe.